Mimi kwa majina naitwa Amiri Mohamed Hamisi, ni karani wa uandikishaji wapiga kura, na tuko hapa leo kwa tunashukuru Mungu tumemaliza mafunzo salama na tumenufaika na mafunzo haya, na imani yangu kubwa kwamba tutaenda kutenda mambo mazuri yale tulifahamishwa katika utendaji wetu wa kazi. Na baada ya kufika kwenye kazi, tunawaomba watu ambao wana watu wenye ulemavu, wenye mahitaji maalumu wawalete pale, kwa sababu ni haki yao ya msingi na kisheria. Lakini pia kwa watendaji wenzangu ambao tumepata mafunzo siku ya leo, tujitahidi yale mafunzo ambayo tumepewa, ikiwemo kutumia lugha nzuri, kuwahi vituoni, kufanya kazi kwa ustadi wa hali ya juu. Basi inatakiwa tufanye vile ambavyo tumefahamishwa na sivyo ambavyo sisi wenyewe tutahitaji kufanya, labda kwa maono tu yetu. Nafikiri inatosha.
Anaitwa Asha Hussein Salmin, ni mkuu wa kituo katika Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuhusiana na uandikishaji wa daftari la kudumu. Hapa tuko katika mafunzo ambayo leo ni mwisho, imefikia mwisho, ambayo tunategemea kufanya kazi ya uandikishaji wa daftari la kudumu katika wilaya tofauti za hapa Unguja. Mafunzo haya yalikuwa mazuri kutokana na watoaji mafunzo walikuwa wakiyatoa wamejitayarisha vizuri, kwamba wametupa mafunzo ambayo tumeyaelewa vizuri sana. Kwa hiyo nawapongeza watendaji wa tume ambao wametoa mafunzo kwa sisi watendaji wa uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Unawaambia nini wenzako ambao mliopewa mafunzo pamoja, na hasa lilizungumziwa swala zima jinsi ya kutokuonyesha kuingiza usiasa katika masuala haya kwa upande wenu, nini unachowaambia wenzako?
Haya. Nawaambia wenzangu kuwa sisi ni watumishi wa Tume ya Uchaguzi. Sasa hivi si hatutakiwi kuonyesha upenzi wa vyama vya kisiasa. Sisi tunahudumia wananchi, kwa hiyo tupo katika Tume ya Uchaguzi.